Kunaye maybe kwa bahati mbaya uliwahi kuna kumsikia Muislamu ambaye hamwamini Yesu? Kwa bahati mbaya tu
Ati Muislamu ambaye hamwamini Yesu.
hamwamini Yesu eh.
Kivipi? Maana kuamini ni verse.
Kumwamini kuwa yeye, kumwamini yeye kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyepewa kitabu kuja kuwahubiria wana wa Israeli.
Si verse. Kumwamini. Kila Muislamu anasema hivyo.
Anasema au anaamini? Kuna kusema na kuna kuamini. Sikiza swali langu, the way I frame it.
Anasema.
Nimekuuliza hivi, kunaye Muislamu ambaye unamjua hamwamini, sio kusema hamwamini.
Sasa mwalimu, swala la kuamini ni swala la moyo. Sawa, huwezi kuniambia unaamini na ikuwe
Aya, mpe huyo 200, 200, 285. Qurani 2:285.
Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi
Ilayhi min rabbihi wal mu'min. Ehe, msikize sasa huyo kwa radio.
wal mu'minuna.
Hiyo ndio unasikia katika arkanul imani, katika nguzo za imani. Zisikize sasa Muislamu huyo. Huyo ndio Muislamu halisi.
Ati anakusifu yule yule akupembeleza,
Ya ndio yeye ananitoa. Ah. Mwaje shemeji yangu jamani, shemeji.
ameanza kupipa wewe
Eh?
kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo, wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Ndio. Ndio. Mpe. Jambo la kwanza na sharti ya kwanza kwa Waislamu wote wanamwamini nani wa kwanza?
Mwenyezi Mungu
Mpe.
na malaika wake
Mpe. Jambo la pili tunaamini na malaika wa nani?
wa Mungu
Mpe.
na vitabu vyake
Mpe. Sharti ya Muislamu ili akamilike kuwa Muislamu lazima aamini vitabu vya nani?
vya Mungu,
Mpe.
na mitume na mitume yake.
Mpe. Mpe. Na sharti ya nne kwa Muislamu ili awe Muislamu lazima aamini mitume wa nani?
mitume wa Mungu.
Hebu unaweza kunitajia vitabu viwili Mwenyezi Mungu aliwapa manabii?
Mwalimu, tena unataka nijirepeat?
Ah, sijirepeat, nauliza.
Nimesema sisi kwa imani yetu.
Ngoja, sio nyinyi.
Sasa kama unasema kwa imani yako, jiongelelee.
Siulizi, Mimi nauliza tu swali, is an open and general question.
Okay.
Unaweza kunitajia vitabu viwili waliopewa manabii?
Waliopewa kitabu.
Eh.
Mi
Siulizi manabii, nauliza unaweza kunitajia vitabu viwili walivyopewa manabii?
naelewa swali yako, lakini swali yako iko confined to your faith.
Ehe. No, it's not, I'm not asking.
Siwezi kukutajia ati walipewa, lakini si tunaamini hawakupewa.
Sawa, basi according, okay, hapa. Okay.
Yes.
According to me, nitajie vitabu viwili waliopewa manabii according to our faith as a Muslims.
Yes. Yes, kuna Torah na kuna Quran.
Ehe. Kuna Torah na kuna Quran.
Yes.
Waislamu tunaambiwa tufenyeje?
Muamini
Hebu nitajie manabii watatu ambaye unawajua ambaye Waislamu wamewatukuza, manabii watatu.
ambaye Waislamu wamewatukuza.
Eh.
Tukuza aje?
Ah, hiyo sio shida sisi kama sisi Waislamu. Kuna watu, kuna mitume ambaye tunasema ehe,
Kutukuza. Oh, kuna Muhammad, nimeelewa. Kuna Yesu, kuna umse watuaje Musa, kuna Noah.
ndio Musa, Ibrahim. Hao mitume tunawaambia sharti sisi Waislamu tuwafanyeje?
Muamini.
Kwa hivyo ikiwa Yesu ametajwa katika Uislamu, it is to us compulsory to believe Jesus being one of the mightiest prophet of who?
Allah.
So it's compulsory to us.
Okay.
It is compulsory, it is not optional. It's compulsory that we must believe in all the prophets who were sent by God
Yeah. All right. Yes.
Almighty.
Okay.
Na walipewa vitabu pamoja nao, walikuja na vitabu. Sufi Ibrahima wa Musa, vitabu vya Musa na Ibrahimu na vitabu vingine.
Yes.
Yahya alipewa kitabu, watoto wa Ibrahimu walipewa vitabu na ufalme mkubwa kabisa.
Yeah. So, Mwalimu,
Sio umeelewa? For us it is compulsory, it's not optional.
it has been written in the Quran that Muslim believe all prophets, God and their book, okay, and they do not distinct.
Yes. And they don't distinct.
So that is because it has been written.
Yes. It has been written.
Okay? So you are following what has been written.
Yes.
Okay? You are quoting for me an ayat, to be specific, of the Quran.
Because yes.
Okay?
Yes.
Believing is not just quoting a verse. Okay? Believing is accepting everything that was put across by a person. It is accepting everything that that person claims. It is accepting, it is very much, it is my opinion.
That's your opinion and we respect it. That is your opinion. But according to the scripture, it's your opinion and we respect that.
Correct, correct. It is very my opinion, but it is a fact. Yeah.
But according to the verses of the Quran, for us it's compulsory To believe in those prophets and the books and the angels and God who sent them, the God Almighty, the Creator and the Sustainer and the Provider.
Yeah. Yes. Yeah.
To us is compulsory in believing in those categories.
Yes, no problem. It is compulsory because it has been written in the Quran.
No problem according. Okay.
We believe not because it has been written.
You now Christians.
Okay?
Oh, you don't.
We believe because it is the message portrayed to us, given to us by Jesus.
Okay. How do you get the message that, listen, how do you get the message and you are not present?
Okay? Because there were those who were present and they saw the messenger and they portrayed that information to us.
So for you,
So we believe whether by book or not, because God is not confined in the book.
Evans, no, Evans, how can you believe without a book? How will you know that and you are not there 2,000 years ago?
Because even the Bible, because even if you, Mwalimu, it is very simple.
Angalia, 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 Evans. Evans, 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 Evans.
I don't need the Bible to believe in God.
That is childish. Let us grow.
No, it's not childish.
Listen, how can you believe in Jesus and you are not there?
Yes. Because, first of all, these letters of Paul, we've agreed. Listen, no, chill, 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 chill.
No, I'm not asking that.
No, no, no. Yes, I'm answering your question.
That's not my question. You are not answering.
No.
How do you believe in Jesus, peace be upon him, that existed and you are not there 2,000 years ago?
Now, can I answer?
How do you believe?
Can I answer now? Because I must speak to answer.
No, you can't speak. You just answer to speak.
No, I speak to answer, my friend. You don't answer to speak. The Bible says, chill, chill, chill.
No, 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 no.
Okay.
Leave about the Bible. How do you believe in Jesus that existed is your savior, blah, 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 and you are not there 2,000 years ago?
Blah. Yes, because there were eyewitnesses who conveyed the message to people.
How do you believe?
Okay?
Did you see them?
I never saw them.
Huh?
I never saw them.
You never saw them. How comes you believe and you never saw them?
Yes, it is not a must for you to see. Because it has been written, blessed is he who believes without seeing.
Aha! Na, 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 khawata.
It's not a must for me to see.
Alikuwa anataka kunikimbia lakini nimemshika.
No, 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 mwalimu.
It is very clear that we believe.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu. Hapa tushindani.
Listen, tushindani, we believe because it's done what?
No. This is the testimony.
No, we believe. Listen, not, we believe, we believe, we believe.
Okay? Not because it is written.
It is because it is
Okay, it has been written.
because we were not there.
But that is your faith
Ngoja, we were not present when those things were happening.
happening.
So it has been narrated to us through writings so that we may,
But believe. But I'm telling you, no, no, no.
when you put but, you have disappeared.
Yes, because I must put back because I must tell you this. Kwa imani yako lazima iandikwe.
Eh?
Yeah, kwa imani yangu si lazima, kwa sababu Wakristo wa kwanza hawakushika Biblia.
Ah. Na haikukuweko, mimi nakubaliana.
Sawa, sawa. Maandiko ilikuwa Old Testament. The New Testament had not yet been written.
Ngoja. Ngoja.
Wote waliamini.
Ngoja.
Sawa, bila complete Bible. Sasa mimi leo naamini even without it.
Ngoja yes. You see, we are not discussing about the Bible.
But I cannot argue the fact that it exists. So I must believe what it has been written because this is the evidence that has remained.
Asante. Yeah, Evans. You see, we are not arguing on Bible. We are arguing on writings. Because the earlier Christians, they never believed in the...
I tell you what, let me ask you a question.
Listen, in the earlier Christians, listen.
Chill, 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 chill. Let me just ask you a question.
Listen, I said they never saw the Bible.
They never saw the Bible. Yeah, complete.
So a Bible is, no, the Old Testament and the Injil.
They saw the Old Testament. Yes.
They used to read the Injil before the Bible.
Okay, sawa.
Ama nimekosea, niambie, you can rectify me.
Si umekosea mwalimu.
Kwa sababu kulikuweko na Torah na Zaburi na Injil before the Bible was compiled.
No, no, no. Injil, Jesus himself is the Injil.
I'm not asking Jesus. That is not it.
Okay?
Hiyo sio kweli.
No, that is the truth.
Hiyo sio kweli.
Jesus is the good news.
We are not listen bana.
Dying for us for the remission of sin. That is Injil by itself.
Hii ni imani yako na hata shetani ana imani and we respect that.
Yeah. Exactly. Exactly. I'm telling you my faith.
Listen, sisi tunazungumzia kuhusu wale Wakristo waliokuwa mbele ambaye hawakuiona nini?
Hawakuona Biblia.
Kwani wakati wa Yesu kulikuwa na Biblia?
Complete hapana.
Wacha hata half.
Yes.
Wakati alienda kwenye sinagogi akasimama ili asome, alisoma nini?
Isaya.
Alisoma nini?
Isaya.
Sio Biblia.
Isaya iko hapa kwa Biblia.
Ngoja, sijauliza Isaya iko wapi.
Alisoma Isaya.
Alisoma nini? Alisoma chuo cha nabii, akapewa, akasimama,
Isaya.
Akaisoma.
Kwa hivyo Biblia haikukuwa.
Yes, as a whole.
No, I'm not asking even as a half.
No, as a half ilikuwa.
Biblia haikukuwa.
As a half ilikuwa.
Sasa alisoma nini? Alisoma Biblia ama alisoma Isaya?
Alisoma Isaya ambayo inapatikana kwa Biblia.
Isaiah was it? Oh, listen. Was it an independent or it was an independent?
Kwani wewe mwalimu rada? It was independent.
Ama ilikuwa it is compiled in other books?
Yeah. No. It was independent.
So according to this scripture, Jesus stood in a synagogue to read, and he asked to be given a book or manuscript or scrolls, and then he was given the scrolls of,
Uh-huh. Yes. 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 The scroll of Isaiah.
it says not the Bible.
Okay, that is very true.
We are agreeing, yeah? So during the time of Jesus, Bible did not exist.
Yes, that is true. Yes, as a whole, it never existed.
I'm not asking as a half or a whole.
No.
I'm just asking an open question.
I must be very specific in what I speak.
No, I don't want you to be specific.
No, what?
Don't be specific.
Mwalimu, unataka nikuwe vague?
Just answer.
We are here to say the truth.
Kwani kuna wakati Biblia ilikuwa nusu baadaye ikakamilika?
Correct.
Eh?
Yes.
On which grounds ama on which evidence?
On the ground that Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Ngoja. Yeah. Lakini wakati wa Yesu anasoma nini?
Isaya.
Sio mkusanyiko.
Correct.
Wakati wa Musa alikuwa anasoma nini?
Torati.
Torah, sio mkusanyiko.
Yeah, correct.
Wakati wa Daudi?
Torati, Isaya.
Wa Daudi.
Yeah, alisoma Daudi alisoma
No, Daudi, wakati wa Daudi.
vitabu kadhaa.
Sijakuuliza vitabu, alipewa nini akasoma nini?
Mwalimu, Daudi aliandika. Yeye hakusoma, aliziandika.
Sawa, hata kuandika. Kwani alikuwa anaandika stori za jaba?
Yeye alisoma Torah, hizo story. Azi.
Alikuwa anaandika nini?
Zi.
Alikuwa anaandika nini?
Alikuwa anaandika Ufunuo as it happened.
Aha. Kwa hivyo Daudi alikuwa anaandika ufunuo aliopewa na nani?
Ufunuo aliyopewa na Roho Mtakatifu.
Sio Mungu.
Mwalimu, nishakujibu kulingana na imani yangu.
Ah.
Roho Mtakatifu ndio Mungu.
Hebu nikuulize na sitakuuliza. Inafunga hiyo chapter.
Okay.
Wakati wa Musa kulikuwa na Biblia?
Wakati ya Musa?
Eh.
Hapana.
Wakati wa Daudi?
Ilikuwa iko half kiasi.
Sijakuuliza wakati wa Daudi kulikuwa ni yes or no?
No, hakukuwa na complete Bible.
It's a direct. Kwa hata kama niambie, hata kama okay.
Mwalimu, haikukuwa.
Sema wacha tukubaliane na wewe.
Let me feed your ego. Haikukuwa.
Na kulikuwa na half Bible wakati wa Daudi?
Half Bible.
Eh.
Yes.
Ilikuwa inaitwaje?
Bado haikuwa imepewa jina.
Sasa wewe ulijuaje na ilikuwa haijapewa jina?
Kwa sababu ziko hapa.
Eh?
Kwa sababu ziko hapa.
Nini siko hapo?
Hizo vitabu.
Hebu nikuulize. Inna lillahi. Evans, you are a young man.
Yes, sir. Yes, I'm getting older now.
No, you are not getting, you are still a young man.
Yes.
Or you are getting old. Let me respect your term or your terminology.
Yes.
And this country, and us as parents, we depend on you for the future of this country and generation after after generation.
After generation. After us. Yes.
You understand?
Mm.
But if this is the way we are going in a way, sisi tukitoka, wacha watu wana akili.
Mm.
Si ni kweli?
Watu wana akili, watu wameharibu nje, akili gani unajua?
Walikuwa na akili.
Ah, hakuna akili hapa mwalimu.
Kama wangeharibu nchi usingekuwa hapa.
Waliharibu tukajenga tena.
Nakuuliza hivi, kama ngoja tuelewe, ngoja wachana Raila.
Kuna wenye walijenga. Raila alijenga. Alikuwa one of them.
Raila alikuweko wakati wa mzee Kenyatta hakukuwa?
Alikuwa.
Alikuwa, eh?
Alikuwa kijana.
Alikuwa kijana, very very good.
Na Kenyatta akakufa akaacha Raila.
Akaachia Moi, si ni kweli?
President, yes.
President, si ni kweli?
Correct.
Na Moi akaendeleza akatoka akawachia
Obaku.
Kibaki.
Mm.
Je, kama wangeharibu walete vurugu, ungekuwa na Kenya inasimama leo?
Vurugu ilikuwa.
Tu, eh?
Vurugu zilikuwa.
Vurugu zilikuwa aje?
Correct. Ilikuwa.
2007 ilikuwa si ngoja.
1982 ilikuwa.
It was an attempt coup. It was, listen, vurugu hazikuwa, it was attempt.
Yes, so the vurugu zilikuwa.
The other thing, 2007 it was a civil arrest.
Yes, hizo ndo vurugu ndugu yangu. Yeah, watu walikufa watu.
Kwa sababu ya kura zimefanyeje?
Si unajua tu.
Zimeibiwa. Lakini we thank God the country is
The country must always be here.
still stable and we are enjoying the peace.
Yes. Of course. We thank God.
Ama nimekosea?
Hapo tunashukuru Mungu hapo.
Tumeshawahi fika kiwango cha Sudan wako leo?
Azi, tunaomba tusiwahi fika.
Ndio. Yetu inakuanga civil arrest, hata ukiwa na mayai si lazima igongane moja ipasuke.
Si lazima lakini zinagongananga.
Sio lazima, lakini huwa zinafanyaje?
Zinagongana.
Na Kenya hatujawahi kufika hapo. We thank God that before you were born, this country used to be called the island of peace.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
The cleanest city in the world. Ilikuwa inaitwa the city in the sun. Today is the city in the sea.
Because of you people.
Yeah, you see?
Yeah.
Because of Gen Z kuja wakaharibu.
No, you. Tana mambo ya Gen Z. Ni nyinyi mmetuharibia nchi nyinyi.
Nafikiri umeelewa. Kwa hivyo wakati wa Musa hakukuwa na Biblia, wakati wa Daudi hakukuwa na Biblia, wakati wa Yesu hakukuwa na Biblia.
Ndio mwalimu. Not Old Testament ilikuwa.
Sijakuuliza Old Testament, hatuna shida.
Haikukuwa basi.
Haikukuwa. Kuna mtu wakati wa Wakristo wale wa mwanzo miaka 300 hakukuwa na nini?
Mwaka 300.
Hakukuwa na nini?
Mwalimu, mwaka 300.
Umesema the earlier Christians hawakuisoma nini?
Yeah, the early Christian walikuwa mwaka 300 Biblia ilikuwa mwalimu.
Ilikuwa hakuna.
Ilikuwa Paul alikuwa ashaandika amekufa. John alikuwa ameandika amekufa.
Mimi sijauliza.
So Biblia ilikuwa.
Unajua kuandika, aliandika nini?
Yeah, hizi ni barua ama barua za pa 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 one time.
Hebu nikuulize swali la kisomi na sitokuuliza tena. Na hii ndio itakuwa
Umesema hivyo mara nyingi. Umesema hutaniuliza tena mara kadhaa 30.
Nasema swali la kisomi na sitakuuliza tena.
Kani ya kisomi uniulize tena, lakini niulize.
Natakuuliza swali la kisomi.
I hope uko ready kusikia jibu la kisomi.
Hawa watu mfano aliandika Mathayo, aliandika Luka, aliandika Timoteo, aliandika Isaya, aliandika Ezekiel, aliandika. Kuna yeyote aliyehusika kucompile hii Biblia iwe kitu kimoja namna ilivyo?
Kucompile. Zi.
Sema watu, ukisema zizi watu hawajui zizi ni nini zizi.
Si wanadigi ama kwani we zi.
Eh? Ongea tu, ongea lugha ile unajua hii. Hawa si ndio maana hapana, very good.
Zi. Hapana. Hapana. Yes. Mwalimu, lazima pia nikuwe mimi bana.
Ndio kuwa wewe, lakini pia angalia pande yetu. Ukisema Z tunajua ni Z.
Ah. Ehe, hapana mwalimu, hapana.
Umeona eh? So kuna watu baadaye walikuja according to the Bible Encyclopedia ambaye ni Britannica, inasema the compilation was done by 40 authors who are anonymous to date.
Okay.
Si ni kweli? Kwa sababu John aliandika kitabu cha John, anonymous authors.
Anonymous.
They are anonymous.
What do you mean? Anonymous authors or anonymous compilers?
Anonymous ni watu wasiyejulikana.
Unasema anonymous authors or anonymous compilers?
Anonymous authors, anonymous authors, that's the point of discussion.
No, that is wrong. If you say anonymous authors, you are wrong, because we know that, for example, Roman was written by Paul.
Not you, no, not you. No, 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 no. I'm not, I'm not saying we who wrote Romans.
Paul is not anonymous. Yeah, what are you saying?
Listen to my question. Is why he say, wallahi kama mimi ningekuwa nimezaa mtoto kama wewe ningemzika akiwa hai.
What is your question? Are you talking about compilation or
My question is very simple. The people who compiled, I'm not asking who wrote the Romans, blah, blah, blah.
you say author? Author means writing, mwalimu.
Nauliza, the authors who compiled the Bible, the authors who compiled the Bible.
Ama ni ngoso ndio kidogo. No. Mwalimu, an author is authors.
Kwani walicompile wakifanya nini?
An author is a writer. An author is a writer.
Ngoja, listen. Walicompile wakifanya nini? Wakipaka mate.
Z ilikuwa ishaandikwa already.
Nini ilikuwa ishaandikwa?
The Bible. The book was written. If you're talking about translation, that is different.
I'm not talking about the translation.
Yes, the book was written.
I'm asking the people who compiled.
Correct. If you're talking about compilation, then that's your right.
Do you know them?
Zi mwalimu, tajua aje mimi nizaliwa, si unajua tuzaliwa juzi.
Na unapata kupata history.
Hebu chunga.
Can you trace any historical evidence ukapata waliye compile Bible in which year?
Yes, you can trace.
You can trace.
Yes.
Can you do that for me please?
Huyu anasema huyu.
Ngoja. Wachana na huyu wewe.
Huyu anatangazia hapa kila siku.
Nikupate, ngoja. Nataka uchukue muda
Yes.
utafute. Wataka nikupe siku ngapi utrace, utafute hiyo history uniletee kesho ama kesho kutwa, whatever, hata kama ni after a week inshallah.
Wewe unataka kunipea siku ngapi?
Mi siwezi kukupa maana ningekupa siku 3.
Sawa. I will go mwalimu. As long as kweli ya Mungu inaletwa, wewe sema hata 2 hours, saa hizi tunakutafutia haraka haraka.
Ngoja. Sisi, Mimi sijakuuliza 2 hours.
Mambo ni Mungu, si mimi.
Akili yako, capacity yako haijafika hapo. Kwa hivyo nakupatia 3.
I wish you knew.
Nakupatia
3 days.
I wish I knew what.
I wish you knew what is in my head.
Wewe.
Yeah. Hawezi digi. Hadi nakwambia hizi mambo hauradi.
Ngoja kidogo, nipeleke tu pole pole.
Oh, iza. Mimi na masheng zangu hizo.
Nipeleke tu pole pole. Hata ukiongea sheng sina shida nayo.
Yes.
From my experience, because we always say experience is the best teacher.
Yes. Teacher.
And there is no way in this world That you can get a faculty of experience. Ni kweli? Kuna faculty of journalism, faculty of law, faculty of medicine, faculty of blah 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 blah. But there is nowhere in this world where you can get a faculty of experience.
Yes.
Ni kweli?
Hapo saa zingine unakuanga right bana.
Experience
That is very right.
ngoja, experience is being earned out of that years of experience and experiment. Am I right?
Yeah, you're very right.
Sasa hiyo kichwa yako haina kitu.
Yeah, ukiongelea if you are speaking against what you've been through, what you've seen, hiyo ni right.
Because hauna experience. No, not water.
That is very right. But against what I have experienced, no, you're very wrong.
Una swali? Una swali nishuke, namuona Anwar amfika anakimbia kimbia.
Yeah, so
No, ndio hivyo. Sitakuwa na ubinafsi leo.
mwalimu ndio huyu mwenzangu, acha aulize swali. Lakini before nimpe, ningependa kila mtu hapa please mwende mfanye research.
Haya, mpe. Mpe.
Fanyeni research.
Kila Muislamu awe mpe. Unaona hiyo umri yako uko nayo?
Yeah.
Hao Waislamu walikuwa wakisikiza hii muhadhara, wakisoma Biblia, wakifanya research. So they know the truth.
Lakini mwalimu ule si ni rika yangu mwalimu, alikuwa wapi huyu?
Ndio sawa. Majority kuna wawili watatu, lakini ngoja, majority hapa 90% for the last 32 years wamekuwa wakifuatilia, wakifanya study.
Hadi hata ni mtoto huyu. Yasema wengine mwalimu. Eh. Okay.
Na hao walimu unaona wamesimama hapa. Unaona sisi tunasimama hapa.
Eh.
We just represent them. Na hapa na Mungu aliyoko hai.
Eh.
Hawa jamaa wanasimama hapa wanajua maandiko kutuliko sisi. Unajua kwa nini?
Eh.
Anasikiza kwa Salim anapata maandiko mangapi?
Mbili tatu.
Anasikiza Gitonga anapata maandiko ngapi?
Mbili tatu.
Anasikiza Anwar anapata maandiko ngapi?
Anwar hapana. Tuseme tumia mwingine.
Anwar ni mwalimu.
Ah, huyu ni mwongo huyu.
Huyu ni profesa wa science.
Huyu mwongo huyu mwalimu, achana huyu.
Huyu anachuki nani Anwar?
Ah, si chuki.
Vitu leo.
Anwar hapana bana.
Haya.
Anwar unamuuliza swali, mpe mic, mpe mic.
Haya.
Hiyo ni uongo hizo.
Haya, mpe shemeji yangu nimkaribishe Mwalimu Anwar, mpe shemeji yangu.
Eh. Ah, lakini pole Anwar, ni jokes.
Lakini umetoa maoni yako, tumeisikiza. Sisi tunamjua Bwana Yesu kwa uhakika wake, namna alivyozaliwa, mama yake, babu yake, bibi yake, ametoka ukoo gani. We can trace Jesus up to. Mama ya Yesu anaitwa nani?
Mama ya Yesu anaitwa Mary.
Anaitwa Mary.
Yes.
Na mama aliyemzaa Mary anaitwaje?
Mimi sijui.
Mpe huyo. Alafu unataka kuja kushindana na sisi nana la khawataka, mpe huyo.
Eh, mwokoke mwalimu.
Mama ya Nabii Isa anaitwa Mariam, sio Mary.
Eh? Mm? Ndio hivyo tu.
Wewe watermelon, hebu niitie huyo. Wacha kujificha wewe watermelon, ingia. Peeni huyo kiti.
Mpe shemeji yangu nishuke.
Haya, shemeji shika na wewe. Kila mtoto asome kwao.
CDF wanatoa pesa, watu wanatoa pesa.
Like, mumeingia siasa.
Tujenge. Hapana, mimi siko kwa siasa.
Mimi sipendi. Mimi sipendi. Gachagua ni mwenda wazimu. Kwani wao wamekuwa county government ama wamekuwa government?
Anasema Ndindi Nyoro amejenga shule Murang'a.
Ndindi Kweli ni mbunge wa sehemu gani?
BBS nao sijui. I siwezi discuss BBS.
Ngoja, nakuuliza, hatudiscuss.
I siwezi discuss mtu wa BBS
Nakuuliza hivi mwenyewe amesimamia, ngoja subiri, sio mwanasiasa.
sio mwanasiasa. I cannot discuss that.
Kwa hivyo.
Yes, siwezi discuss yeye.